Kaka, nipatie pesa ya chakula.
Pesa. Si. Ih. Mbona hela nilikuwa nayo mfukoni imeenda wapi? Dada samahani, hela nilikuwa nayo mfukoni sasa sijui nitakuwa nimeiangushia wapi?
Haiwezekani ukala chakula alafu ukaniambia eti hauna pesa.
Dada, sio kwamba nimekataa kukulipa hela yako. Hela nilikuwa nayo kabisa. Sasa sijui nitakuwa nimeiangushia njiani au nitakuwa nimekwapuliwa na.
Huko kukwapuliwa kwako unakujua wewe. Mimi ninachohitaji ni pesa ya chakula. Basi.
Dada, usiseme hivyo.
Mimi ninachohitaji ni pesa ya chakula.
Amina, kuna nini? Maana nasikia makelele makelele makelele. Imekuwa kilabu hiki cha pombe, si ndio? Alafu unajua kabisa hapo kuna wateja wanakula. Na unajua utaratibu wa ofisi hii. Kuna shida gani?
Nimempatia chakula alafu ananiambia hana pesa.
Kwa hiyo umeona huo utaratibu wa kutumia kudai pesa ya chakula. Kwa nini usidai pesa ya chakula kwa utaratibu, kwa ustaarabu? Kwa hiyo kutumia makelele ndio unapewa pesa yako, si ndio hivyo?
Hapana boss.
Nenda jikoni kaendelee na kazi. Kaka, kwani shida ni nini?
Dada, kwanza samahani. Mimi nimekuja hapa nilikuwa na hela kabisa mfukoni. Sasa nimemaliza kula naangalia hela mfukoni siioni, alafu mimi mazingira haya ni mgeni. Nimetoka kijijini, nimekuja kutafuta huku maisha. Hapa sijui hata pa kuelekea ni wapi.
Usijali. Mimi nitakusaidia. Umesikia eh?
Sawa.
Umesema kwamba umetokea Mtinga. Mtinga ulikuwa unaishi mwenyewe, ulikuwa unaishi na wazazi wako?
Nilikuwa naishi na baba yangu. Sikuwahi kumuona mama yangu na wala sikuwahi kupata malezi ya mama.
Kwa nini umesema hivyo? Au mama ameshatangulia mbele za haki?
Hapana. Baada ya mazishi ya baba yangu, shangazi yangu aliniambia kuwa mama yangu alimsingizia bibi yangu kuwa ni mchawi. Mama yangu akaamua kuondoka kijijini na kuniacha mimi nikiwa mdogo.
Inaonekana huyo mama alikuwa mkorofi sana na kustahili kabisa kuitwa mama. Kwa sasa unaweza kuniambia anaishi sehemu gani?
Shangazi yangu aliniambia mamangu alipotoka kijijini alikuja mjini na kuolewa na mwanaume mwingine, lakini kwa sasa hivi sifahamu yuko wapi.
Pole sana. Nitakusaidia. Tutaishi na wewe hapa nyumbani mpaka pale utakapopata kazi. Jisikie uko nyumbani. Sawa eh?
Sawa.
Oh, sister inakuwaje?
Safi tupo.
Huyu nani?
Huyu ni mgeni wetu. Huyu ni mdogo wangu. Anaitwa Mwamba. Mzoe ndivyo alivyo. Nisubiri kidogo nakuja.
Haya.
Datisha, tukio hili linamaanisha nini?
Tukio gani Mwamba? Mbona sijakuelewa?
Unaweza kuaminisha vipi akili yangu kuwa mgeni aliyoko nje ni mgeni wetu?
Mwamba, huyu kijana amenielezea matatizo yake yote.
Nikaona sina budi kumsaidia mpaka pale atakapopata kazi na tutaishi naye hapa nyumbani.
Hivyo binti una akili timamu zinakutosha? Yaani unaokota tu mtu from nowhere unamleta humu ndani. Haujui kabila gani, anatoka wapi, anaishi wapi na amekuja kwa lengo gani, afu unamleta tu ndani.
Mwamba, si kinachokifikiria na wengine wanafikiria hivyo hivyo. Isitoshe wewe ni mtu mzima. Jaribu kufanya vitu vya kiutu uzima.
Utu uzima sio? Mimi ndo mwamba. Nitahakikisha huyo boya wako hawezi kukaa humu ndani, na hata kama akikaa humu ndani hata afurahia maisha.
Mwamba, Jonas ataishi hapa nyumbani na hutamfanya lolote.
Nimekuelewa mwanangu. Ni vyema mkaishi na yule kijana kama ni mwema, sawa? Mkawa mnasaidizana kazi za nyumbani, sababu hata mdogo wako hayuko sawa kwa sasa hivi, sawa? Kubwa tu mheshimiane wanangu, sawa?
Sawa mama.
Umesema naitwa nani?
Anaitwa Jonas Man.
Ehe. Tena bora yote nimewakuta. Bi mkubwa, unajua mimi namheshimu sana Dadirisha. Umeona? Alafu aweza akatoa mtu from nowhere tu akamleta pale nyumbani. Alafu mimi nikiongea naonekana mimi mjinga. Unanitumbulia macho, si ndio? Bi mkubwa, mimi nakuheshimu sana. Mwambie binti yako.
Mwamba, hiyo ndo salamu eti? Hujui hali yangu. Mwamba, Mwamba, naomba uje hapa. Mwamba, unajua mimi nashindwa kukuelewa. Umeshakuwa mtu mzima. Yaani nashindwa kukuelewa Mwamba. Sijui umelisi tabia ya nani. Sababu baba yenu hakuwaga hivi.
Unajua mama, mimi sio kila kitu ninachokiongea mimi ni mbaya tu. Eh? Wewe mtu anamtoa tu mtu huko hata simjui anamleta. Alafu ananitumbulia macho eh. Yaani mtu anamtoa tu kule anamleta. Alafu mimi nikiongea eti mimi mbaya.
Sasa nasema hivi. Huyo kijana ataendelea kuwepo nyumbani, ole wako. Nisikie umemfanyia kitu kibaya na vibaka wenzio. Utanitambua mimi ni nani.
Mama mimi siishi naye wala nini.
Mama mdogo, nimemwona mwanao Mwamba jinsi alivyo.
Nimemwona. Nini mkaishi nayo kijana? Mimi Mwamba nitamudu, sawa?
Sawa mama.
Sababu sasa hivi unaona hali yangu bado haijakaa sawa. Siku ni hali yangu ikaa sawa nitakuja nimuone, sawa?
Sawa mama.
Lakini kabla hujaondoka basi naomba unisaidie kufua nguo zangu.
Sawa mama, haina shida, nitakusaidia. Haya.
Msela, naona umerelax sana, kama vile upo kwenu sana. Hivi naomba nikuulize swali. Humu ndani umekuja kurelax na kula kula au umekuja kufanya kazi? Alafu ngoja nikwambie tu kitu kimoja ambacho ulikuwa hujui, kuwa mimi ndo mwamba ndani ya hii nyumba. Mimi ndo mwamba kidume, mwanaume mwenye maamuzi yote humu ndani. Nikisema kitu hapana ni hapana kweli. Sijai kurudisha maamuzi yangu nyuma. Hivyo basi, kistaarabu tu, toa vitu vyako na uondoke, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Trisha best yake. Umeadimika? Ni wewe sasa sijakuona. Umeolewa nini?
Hapana shoga yangu, sijaolewa. Ni majukumu tu ya kikazi. Niko busy sana siku hizi. Kwa sababu kuna baadhi ya wafanyakazi pale kwenye mgahawa wangu nimewapunguza. Kwa ndo maana muda mwingi nakuwa busy sana.
Sio kawaida yako. Nikajua umeolewa.
Shoga yangu, naona maneno mengi. Hebu nisikie haraka niwahi kazini.
Trisha wa moto.
Unajua siku hizi kuna mgeni pale nyumbani naishi naye. Ndio maana muda mwingi nakuwa busy sana rafiki yangu.
Oh. Acha nifanye chap chapu, mtoto wa Matrisha.
Oya msela. Vipi mpaka sasa hivi bado upo hapa sio? Hivi ni mara ngapi msela? Mara ngapi nikupange kwamba tembea, sikuhitaji humu ndani. Afu bado naona upo busy sana. Unaangalia TV tu, unajimwaya. Naona sasa hivi unapendeza au sio? Hebu naomba utembee. Sio tukakorofishana kwa vitu vidogo sana.
Sawa bwana kaka, nimekuelewa. Mimi naondoka.
Nani kakaako? Tembea.
Jonas. Kuna nini mdogo wangu Jonas?
Mdogo wako kanifukuza.
Oa, tembea basi. Tembea.
Unanitaka nini? Nakuuliza unanitaka nini? Unakumbuka nini mama mdogo alikwambia? Afu huyu mtoto wa watu amekukosea nini hasa? Anakumalizia ugali humu ndani? Au kuna nini ambacho wewe unakinunua huyu anakula?
Unajua sister, hata mtu mbaya huwa anakuja kwa sura ya mtu mzuri. Akishakujeruhi na kuondoka, hapo ndo utajua madhaifu yako.
Jonas atakaa hapa nyumbani. Usimbuguzi, umuheshimu na wala usimzoee.
Tembea.
Jitu halina huruma. Lina roho mbaya, sijui kitu gani hili. Mdogo wangu njoo kaa hapa. Kama mdogo wangu. Kaa hapa nikwambie kitu.
Lakini dada, mambo nimemkosea nini mimi? Kwa nini anifanyia hivyo? Kwa nini ananinyanyasa mimi? Kama mnahisi nitawagombanisha humu ndani, ni bora niondoke tu.
Hapana. Naomba usikilize mdogo wangu. Kwanza kuwa na amani, cha kwanza. Naomba uwe na amani. Anayekuumiza humu ndani, anayekutukana humu ndani hana lolote. I'm the final say in this house. Kwa naomba relax, uwe na amani. Na pia ili swala mama mdogo nishamwambia. Amesharidhia. Kosa naomba uwe na amani kabisa. Umenisikia Jonas?
Sawa dada, nimekuelewa.
Oya oya, mwanangu Hansi.
Oh.
Oya, inakuwaje Hansi?
Sana.
Oya oya oya. Mwanangu Kacha. Sema nimewacheki hapa kitaa cha kwanza nini hapo nikakuta ampo babu. Kumbe mmesikilizia huko.
Mwamba, vipi umekuja na mpango wangu nini ni enjoy?
Oh. Hebu nitembezee kwanza mwanangu.
Unajua ni bro?
Oh.
Yaani wewe akiwa anakuja kukopa anakuwa mpole sana, ila kwenye kulipa anakuwa mgumu.
Shamwambia mimi nitamtia beto.
Tembezee mwanangu. Ngoja sasa nikupange babu, sawa?
Ndio.
Mimi hapa nimekuja na mcho.
Mchongo gani?
Kama unavyoelewa pale kimaskani au sio? Pale kimaskani mwanangu mimi bila sister kunipa mkwanja mimi sina do. Sister kuna boya kamuokota kule yani. Anakaa pale maskani. Yaani mimi siku hizi sipati hata hela, nikiomba hela sipewi yani. Kwa mwanangu mimi nimekuja.
Kwa upati pesa. Kwa unamaanisha unipi au
Ah mwanangu. Ah, kwa mwanangu unanikazia au sio?
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi ninachokitaka tu ule janja tu aondoke, anataka support yenu kumtoa ule janja.
gojanja unasema kaja kwenu? Sisi ndo tukamtoe kwenu.
Ndio mwanangu.
Alafu hiyo issue inakuhusu wewe na bimdashi wako, si haituhusu ujue.
Basi poa mwanangu, kwa sababu umenikazia haina noma. Mimi hela yako mimi nitakutimbia.
Sikia, jitahidi, takutia mabeto.
Umeniweza mie, ninayempenda ni wewe. Oh baby unatambua, ninayempenda ni wewe. Kwako tu nimetulia, ninayempenda ni wewe. Oh baby unatambua,
Dada karibu.
Asante, habari hapa.
Nzuri tu dada yangu.
Umekula nini?
Nimekula wali maharage tu.
Kweli maharage, mbona kuna nyama humu ndani?
Leo nilikuwa sijisikii kula nyama.
Kweli?
Ndio.
Au umeogopa?
Hapana hata.
Nani huyu mwamba alikuwepo?
Hapana, toka asubuhi sijamuona.
Okay. Sawa. Sasa I have a good news for you.
Habari gani hiyo dada?
Habari yenyewe, kuna kazi nimepata kwa ajili yako.
Aisee dada, hiyo ni habari njema sana kwangu.
Usijali. Ila ni jukumu langu, ndio maana nikwambia nitakusaidia kwa kila kitu. Ndio maana nikwambia kuwa na amani kabisa. Kazi yenyewe sasa ni kazi ya stationery.
Eh?
Kuna rafiki yangu na stationery, kwa hiyo nimemuelezea, nilivyomuelezea akasema haina shida. Kwa hiyo utaanza kufanya kazi pale. Alafu sasa bahati nzuri sasa, wewe utakuwa msimamizi wa wale wafanyakazi wengine.
Kweli dada? Sasa sijui dada yangu, sijui nikwambie kitu gani ili unielewe. Nimejisikia furaha sana.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Na tayari nimeshakwambia kwamba utakuwa msimamizi. Alafu utakuwa unakusanya yale mauzo unapeleka kwa bosi. Ninachotaka kukusihi mdogo wangu, uwe mwaminifu. Zile ni pesa. Umesikia?
Sawa dada, nimekuelewa. Nitakuwa mwaminifu kwa sababu nina shida na kazi.
Basi sawa, mimi nipo chumbani.
Haya.
mtoto mina deka. Hey, oh baby. Sale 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 baby. Oh baby. Kamtoto mina deka. Hey, oh baby.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Samahani madam.
Bila samani.
Nimeagizwa na dada yangu Trisha nije hapa.
Bila samani, hata hivyo nimeshaongea naye, si nimeshamalizana?
Ndio.
Basi nisubiri niende nikakuonyesha ofisi, sawa?
Karibu.
Asante.
Neema. Ben. Wengine wako wapi?
Hawajafika bado.
Mpaka sasa hivi. Hii dharau gani lakini na hii tabia imeanza toka lini? Nimewaletea msimamizi mwingine. Huyu asiwe kama alivyokuwa yule mwingine. Wape taarifa na wenzio. Mahesabu yote, kila kitu akabidhiwe yeye. Jonas, utakuwepo hapa ofisini na ofisi umeshaiona na hisi sitoka sana.
Naam.
Mimi naondoka. Sasa unajua na hiyo ofisini. Waambie boss kasema hataki tabia hii tena.
Kaka karibu.
Asante.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonas.
Jonas, naitwa Neema.
Karibu. Pita, mlango uko wazi. Oh, karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba. Vipi? Pole na kazi.
Asante dada yangu.
Nesi utakuwa umechoka sana maana kazi ile ngumu.
Ni kawaida tu dada yangu, si unajua tena ndo mara ya kwanza.
Usijali, utazoea tu, unajua ndo mwanzo.
Sawa. Samahani. Naomba nikukabidhi daftari hapa tupige mahesabu niweze kuelekea nyumbani.
Weka topo mezani. Hebu kwanza achana na habari ya mahesabu. Kuna kitu nataka tuongee. Sijui utakuwa uko tayari, lakini samahani.
Kitu gani hicho dada yangu?
Uliniambia unaitwa nani vile? Na
Mimi naitwa Jonas.
nilikuwa nataka nikuulize kuwa umeoa?
Hapana, bado sijaoa, bado nipo kwenye harakati za kutafuta maisha.
Sawa, nimefurahi kuwa kwamba hujaoa. Kumbe naweza nikatimiza ndoto yangu. Sio siri, nilikuwa nahitaji au naombi kama inawezekana tuwe mimi na wewe, yani tuwe na mahusiano.
Dada samahani kwa hilo jambo, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nimekuja kwako kufanya kazi, sijaja kwa ajili ya hicho kitu.
Usijali bwana, nakupa muda, nenda kafikirie, sawa?
Dada, huu utakuwa ni mkosi. Siwezi kufanya kitu kama hichi.
Kunipenda mimi wewe mkosi? Usijali, tutazungumza bwana, sawa?
Basi sawa.
Jioni njema. Msalimie shoga yangu.
Jonas, karibu sana.
Asante dada, shikamoo.
Mara baada za kazi.
Nzuri tu.
Inaonekana umechoka kwa sababu ni siku ya kwanza kuanza kazi.
Ni kawaida tu dada yangu, si unajua tena katika kazi kuna mambo mengi ya kufanya.
Lakini unaionaje kazi lakini?
Bwana, kazi ni njema na namshukuru Mungu, lakini baada ya muda nitazoea tu kwa sababu ndo mara ya kwanza.
Ni sawa kabisa kwa sababu shoga yangu unavyomjua, ya roho nzuri sana. Yaani utaishi kama vile uko nyumbani. Kwa hiyo usijali kwa hilo.
Sawa dada, nimekuelewa.
Nenda kaoge, mimi niko jikoni na kuandalia chakula.
Aya, poa.
Haya.
Sijui nimwelezee dada Trisha kuhusu huyu shoga yake anayemwaminia au nibaki kimya nisije nikavuruga urafiki wao. Lakini labda ilikuwa ni leo tu. Ngoja nivute subira siku ya kesho nione nini kitaendelea.
Naona sasa hivi una shine nini? Umekutana na huyo mshamba mwenzio amekutafutia kikazi, basi unavimba. Umesahau kuwa wewe ndio mfanyakazi katika hii nyumba. Wewe unahisi nani atakuwa anapika?
Unajua dogo, nataka kunizoea sana. Yaani toka nimekuja humu ndani makelele mimi na wewe hayaishi, si ndio? Nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Wewe bado ni mdogo sana, bado hujajua vitu. Japokuwa nimetoka kijijini, lakini usinichukulie unavyonifikiria wewe, sawa? Nitakuja nikupige, nitakuja nikufanyie kitu kibaya, na iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia mimi. Mimi sio demu wako, sawa? Nitakuja nikufanyie kitu kibaya halafu nitoweke. Mbwa wewe.
Jonathan, nimekuweka sana jamani. Ah!
Hapana dada yangu.
Hapana, kweli nimekuweka. Vipi lakini?
Shikamoo.
Jonas, usipende kuniita dada. Alafu swala la kuwa unaniita dada, kwani mimi dada yako tumetoka tumbo moja? Mara shikamoo, niite mpenzi, dear sweet, unaona?
Samahani dada yangu, mimi hapa nimekuja kufanya kazi, sijaja kwa ajili ya mapenzi. Lakini samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Mimi ndo bosi wako. Sawa? Ninachokitaka lazima nikipate. Na kuona kijana mmoja, yani mjanja, lakini una mambo ya kishamba. Kwa nini?
Samahani dada yangu, mimi hapa nimeijia daftari, niwahi kazini. Afa hayo mambo mengine tutakuja tuzungumze baadaye.
Utake usitake, lazima uwe na mimi kwa gharama yoyote ile. Nenda kazini, ukirudi jioni nataka jibu langu.
Leo mbona umechelewa hivyo?
Lakini bosi,
Achana na habari za bosi. Hii nafasi nimeisubiria kwa muda mrefu.
afadhali dada umekuja. Kuna kitu nataka kukuambia.
Mbona mimi nilikuwa pale barazani? Umenipita nilikuwa pale barazani nakula matunda. Ningekuona kama vile uko sawa.
Naomba upeleke mtu mwingine wa kufanya kazi. Mimi siwezi kufanya kazi pale kuanzia leo.
Jonas, mbona nishtua sana? Kama ni losi imetokea kazini, wewe niambie, nitakusaidia kulipa.
Dada, ni bora ingelikuwa ni shoti. Ningevumilia, lakini sio kwa upuzi na ujinga alionielezea huyo dada.
Jonas, unazidi kuweka kwenye mafumbo. Naomba uniweke wazi. Nini kimetokea?
Huyo dada ambaye ni shoga yako amekuwa akinitaka mimi kimapenzi. Anamaanisha yani mimi niwe mpenzi wake. Sasa mambo gani hayo? Nilienda kufanya kazi au nilienda kufanya mapenzi?
Pole sana Jonas. Na pia ninaomba unisamehe kwa sababu mimi nimekuwa chanzo cha matatizo haya. Naomba unisamehe sana.
Unataka kuniambia ubovu wa gari ni sababu ya dereva au ni fundi aliyelitengeneza?
Ni sababu ya fundi.
Hapo sawa.
Unamaanisha nini Jonas?
Ubovu wa shoga yako sio wewe ulionipeleka pale, bali ni malezi aliyolelewa.
Hapo sawa Jonas, nimekuelewa. Nitakusaidia kutafuta kazi nyingine na pia kwa kipindi hiki nitakuwa makini sana.
Sawa dada, nimekuelewa.
Jonas, karibu sana kwenye haya mazingira ambayo inaonekana ni mageni kwako. Najua ndio mara yako ya kwanza kuwepo katika mazingira kama haya. Na mazingira haya huwa napendelea kuja kama nina stress au nina mawazo, kuna kitu labda kinanichanganya, ninakujaga hapa kwa ajili ya kurelax.
Na ni mazingira mazuri kweli, yanapendeza.
Pia ninapenda nikuombe samahani kwa kuleta mazingira kama haya na kwa ajili ya maongezi ya watu wawili ambao ni mimi na wewe hapa.
Mazungumzo gani tena Datrisha? Labda umenipatia kazi sehemu nyingine tena.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo Jonas. Na mbona una haraka hivyo?
Kawaida tu dadangu, maana umenistua sana.
Ah, sijali, nitakwambia. Alafu uliniambia kwamba hukuwahi kuishi na mama?
Ndiyo, shangazi yangu alikuwa akiniambia kila siku kuwa mama yangu alimsingizia bibi yangu kuwa ni mchawi, hivyo aliamua kuniacha mimi kijijini nikiwa mdogo. Baba yangu alining'ang'ania mimi, hakutaka nije na mama huku mjini.
Pole sana Jonas. Na pia huyo mama alikuwa mtu mbaya sana.
Na kabisa kustahili kuitwa mama.
Asante, ni kawaida tu lakini.
Jonas, ninaomba nikwambie kitu. Na pia ninaomba unisamehe kama labda kitakukwaza au labda hukutegemea kusikia na kuambia kitu kama hicho. Kwa hiyo ninaomba uniwie radhi kabla sijakisema.
Kitu gani hicho dada yangu?
Jonas, tangu siku hiyo ya kwanza nilivyokuona pale hotelini, yani nilitokea kuvutiwa na wewe sana. Yaani nilivyokuona nilihisi moyo wangu yani moyo wangu ulishtuka sana. Kwa hiyo nilivutiwa sana na wewe, jinsi ulivyo, rangi yako, urefu wako, yani nilitokea kuvutiwa na wewe siku ya kwanza. Kwa hiyo ninakuomba Jonas, unikubalie mimi na wewe tuwe wapenzi. Ninakuomba please. Usiku kucha ninakuwaza wewe, mchana kutwa ninakuwaza wewe. Sasa ukinikatalia sijui nitakuwa katika hali gani. Utasababisha moyo wangu uumie sana na kuleteleza matatizo mengine. Please Jonas, nakuomba unikubalie. Usinikatalie hiki nilichokuambia.
Lakini Dada Trisha, itakuwa ni picha mbaya sana kwa mtu uliyemsaidia afu leo hii awe mmeo au awe mpenzi wako. Na vipi kuhusu mama yako na kaka yako? Watanichukulieje mimi?
Kuhusu swala la mama mdogo na Mwamba, lenyewe sikupe wasiwasi. Kwa sababu tayari nishaongea na mama mdogo, akasema hakuna shida yoyote. Na pia kuhusu Mwamba, yani wewe wala sikupe wasiwasi kabisa. Kwa sababu mimi katika ile familia mimi ndio mimi pale na mimi ndio msemaji mkuu. Kwa hiyo nikishasema hivi lazima iwe hivyo. Kwa hiyo yule asikupe wasiwasi kabisa. Ninaomba nikubalie, wala hausiwawaze wala ukamwazia Mwamba. Please nakuomba.
Datisha,
Sema.
hivi kuna nini kati yako wewe na yule fala?
Alafu wewe kwanza naomba ufunge domo lako, unasikia eh? Wewe ni mpumbavu eh? Unamhitaji yule fala? Nakuuliza, unamhitaji Jonas ni fala? Alafu wewe ni mdogo wangu. Unavyonifuatilia utanioa wewe? Unataka unioe, si ndio?
Wanasemaga kuwa farasi uliompanda hakutishi mwendo, lakini mimi najua ambacho nakifanya hujakielewa bado. Sasa ngoja nitakachokufanyia.
Unajua Trisha, mazingira ni mazuri sana. Tena yanavutia. Kuna upepo fulani hivi unanifanya najisikia vizuri sana.
Kwa hiyo nilijua tu kwamba haya mazingira lazima uyapende, ndio maana nikakuleta huku.
Trisha, unajua sasa hivi sisi ni wapenzi wa muda mrefu sana na hivi karibuni tunategemea kuoana. Leo naomba nikuulize kitu kimoja. Mbona sijawahi kukusikia unaongelea kuhusu wazazi wako? Mara nyingi huwa unaongelea kuhusu mamdogo wako. Sijawahi kusikia hata neno moja umesema kuhusu mama yako au baba yako. Vipi, unaweza ukaniambia wazazi wako wako wapi?
Ni swali zuri na nitakujibu kwa ajili ya manufaa ya familia yetu ambayo tunaenda kuitengeneza baadaye. Wazazi wetu walishafariki. Walifariki pindi sisi na Mwamba tukiwa watoto wadogo. Walipata ajali ya gari wakufariki pale pale. Basi baada ya hapo tukachukuliwa na mama yetu mdogo akatulea mpaka tumekuwa watu wazima. Mama mdogo hakuwa na nia ya kutudhulumu. Kwa baada ya sisi kuwa watu wazima alitukabidhi mali zote za wazazi wetu na akaenda kuishi nyumbani kwake.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Naomba nikuahidi kitu. Nitakupenda. Sawa. Baby, baby. Shida nini? Baby.
Jisikia vibaya.
Nimefanya vipimo, nimeangalia malaria hana, lakini pia nilikuwa na wasiwasi na typhoid na yenyewe hana tena typhoid, na pia UTI hana, isipokuwa nilikuwa nahisi anaumwa lakini haumwi. Ni jambo tu moja nataka kuambia kabla sija kuelezeni kinachomsumbua, ni kwamba nitaka kujua wewe na huyu dada ni na mahusiano gani?
Huyu ni mpenzi wangu na hivi karibuni tunategemea kuoana.
Okay. Basi niseme tu hongera sana, hongereni sana. Ni kwamba huyu dada ni mjamzito.
Mjamzito?
Ni mjamzito. Bila shaka nadhani unatambua kwa mara ya mwisho kuona siku zako za mwezi ilikuwa ni lini?
Mwezi mmoja umepita dokta.
Sawa sawa. Lakini mbona anaonekana mwenzako kama vile hana furaha? Eti kaka, mbona kama vile huna furaha, hujafurahi?
Hapana dokta. Hapana.
Basi nikwambie kitu kimoja dadangu, unatakiwa kuhudhuria kliniki mapema sana. Na hii ni kwa sababu ya kuangalia afya ya mwanao pamoja na wewe unaendeleaje. Na siku ya kuja kuanza kliniki unatakiwa uje na huyu ambaye ni mumeo mtarajiwa. Si tunaelewana?
Sasa dokta, nimekuelewa.
Karibuni sana.
Mama, huyu ndio kijana tunaishi naye pale nyumbani na pia ndio mwenye ujauzito.
Samahani baba, naomba nikuulize maswali machache. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonas Ezra Kuhanda.
Ezra Kuhanda. Mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mtinga.
Mtinga. Mamako anaitwa nani?
Kwa mujibu wa maelezo ya shangazi yangu aliniambia kuwa anaitwa Neema.
Neema. Anatoka kwenye ukoo wa nani?
Ngeleja Maushi Peter.
Mungu wangu.
Mama. Mama.
Mama yenu hakuwa mtu mzuri. Alikusana na baba yenu akaja mjini. Kwa baadaye arudi kijijini kuwachukua wote watatu. Lakini kwa bahati mbaya Jonas hakumkuta, akawa amewachukua nyie wawili.
Ezra, kilichonileta hapa ni mwanangu tu basi. Nipe mwanangu niondoke.
Huna jambo jingine la kuzungumza?
Nilikwambia toka mwanzo hivi tuhame tuondoke twende mjini, ulikataa. Nilikwambia hivi mama yako ni mchawi, hukunielewa.
Alafu usizungumzie swala la mama mchawi.
Sitaki maneno mengi, sitaki niongee sana.
Kilichokutoa huko umechanganya mbalika zako na kuja hapa ni nini?
Naondoka, umenielewa? Naondoka. Nikisikia kitu chochote kimemkuta huyu mtoto, wewe na mama yako mtamla nyama.
Uliondoka na watoto wawili. Nadhani watoto wawili wale wanakutosha sana. Huyu naye mwache niishi naye.
Kwa hiyo Jonas ni ndugu yenu wa damu. Trisha na Mwamba mliokuwa mnamfahamu Adam Shabani ni baba yenu, hakuwa baba yenu mzazi. Baba yenu mzazi alikuwa ni Ezra Kuhanda.
Mama, mimi sikutegemea kabisa kama Jonas anaweza kuwa kaka yangu. Sikutegemea. Jonas my brother, naomba unisamehe, samehe. Najua ni mengi sana nimeukosea, lakini hata mimi pia ni binadamu, nina mapungufu. Mama mdogo, najua ni mengi sana nimeukosea mama mdogo. Trisha, nawe pia hivyo hivyo dada, nilikudharau, nilikuwa nafanya nitakavyo, nisamee mimi.
Hivi kumbe sisi ni ndugu? Na vipi kuhusu hii mimba? Ha?